Wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Haujawahi kuona watu wakitaka kutoa sadaka kwa sababu yeye ametoa 10,000 inaonekana. Wakati umeshika ya kwako hivi huku umeshikilia vizuri, yeye yake ameshikia tu juu juu namna hii, ili wote muone shilingi ngapi. Akifika sehemu ya kutoa sadaka, wakati wewe unataka hutaki mtu aone, unaingiza mkono mpaka ndani, yeye anaachia hapa juu juu, ili muone, si ndio? Lakini pia kuna wale ambao mtumishi anaombea sadaka ananyosha juu namna hii, alafu hata akienda kutoa anaweka. Lengo ni nini? Watu wamtazame. Kuna yule ambaye na sadaka hapa ndani nitumie Nabii Dennis, anaambia watu sasa, anapiga panda. Unajua maana kupiga panda? Kuna watu ambao anataka mtumie Nabii Dennis sadaka, lakini anaanza kuiambia familia yake au watu wake, na sadaka ya mzee hapa sijui nimtumie kwa njia ya benki au sijui nimtumie tu kwa njia ya M-Pesa. Aliulizwa, anapiga nini huyo? Anapiga panda, anatangazia umati. Ile suti mzee Dennis aliyovaa pale, mimi ndo nilimpa kitambaa. Alipendeza eh? Alipendeza eh? Yeye anajua nia yake ni kama hana ubaya, ana ubaya. Ana ubaya huyo, anakutangazia kwamba usione kile kiatu ni mimi. Ana ubaya huyo. Mimi nakwambia kabisa, ngoja tu nikwambie ukweli. Hivi unajua mtumishi, hata nauli ya kusafiria kuja huko kwenye semina mimi ndo nilimlipia. Yaani niliona mtumishi anakuja kutuhudumia. Tena sisi tusifanye chochote. Mimi nimeona nimlipie nauli. Au unaonaje? Anapiga nini huyo? Anapiga panda, anatangazia umati. Jamani, nimefika kwa fulani nikaona pale sebuleni kwao sio pazuri. Yaani nikaamua kuwasaidia. So umefanyaje? Nimewapa pale makucha yangu ya zamani. Au unaonaje hilo wazo? Ana nini huyo? Ana ubaya huyo. Anapiga panda huyo. Si ndio? Yaani ile dada ana wigi moja tu, habalishagi wigi. Mimi nilikuwa na wigi langu zuri, zuri tu, hata sio baya. Nilihitaji tu usafi kidogo. Nimempa au nimekosea? Au nimekosea? Nimeamua tu nimpe. Ana nini huyo? Ana ubaya. Ana ubaya. Ana nini mtumishi? Ana ubaya. Anapiga panda. Lazima ujue amekusaidia. Kuna mtu akikusaidia lazima akutangaze, ndio raha yake. Hawezi kunyamaza. Hawezi kunyamaza. Yaani jamani, mimi naambieni tu ukweli, hali ni mbaya. Yaani nimeona kabisa nisipofanya kitu kwa kweli angeumbuka. Yaani nimeona kabisa, nimeguswa kutoka ndani, nifanye kitu fulani. Yeye anajiona kama ni mtu mzuri kwa kukuambia. Umuone ni wa maana. Biblia inasema ameshalipwa nini? Ameshalipwa thawabu yake. Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anataka utambue mchango wake. Si ndio? Si ndio? Kama Mungu akisema aruhusu kila wanaotusaidia watuseme, tutaficha nyuso zetu. Kwa mfano kama mimi nikwambia hivi, napata hela, ananipa nani? Ni Mungu, si ndio? Nakutana naye sehemu anipe, ananipa kupitia watu. Hebu waza kila mtu aandike kwa mtandaoni, ni mpaka Nabii Dennis, maana yake mtasoma kuanzia mwaka 2000 na ngapi mpaka leo mtachoka. Lakini kwa sababu hawana ubaya, niko salama, si ndio? Anasemaje hapa mbili? Anasema basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Haya, tatu, amin nawaambieni wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka fanyaje? Hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Huu ni mfano tu. Anamaanisha kwamba kwenye issue ya sadaka hata mke na mume wasiwaambiane. Umeelewa hichi kitu? Kuna watu wanaitwa Anania na Safira, mnajua historia yao. Hao watu walipatana watoe sadaka, waliambizana. Yaani sadaka ambayo walipatana wakaambizana. Ndio maana kilichomramba mume kikamramba na mke. Lakini waza wameuza eneo lao, bwana chukua cha kwako hiki hapa, cha kwako hiki hapa. Kila mtu afanye atakavyo. Mmoja angepona kwa sababu si issue kubagain. Mmoja mwenye hila ndo angeumbuka yule ambaye alisema tutoe hiki. Na uhakika aliyepunguza ile sadaka ni na uhakika kwa sababu alitoa yaani mimi wigi yangu limeisha, usione hivi. Viatu sina, mimi nitembea pea moja tu. Tutoe yote hii, tutoe yote hii. Tupunguze kidogo. Kuna wanawake ni wabaya mno. Yaani hataki kuona mwanaume anatoa sadaka, anaminya, hataki kusikia. So ukimwambia kuna milioni 1 hii hapa nataka nitoe sadaka. We, milioni 1. Hivi umesikia ulichokisema? Hebu sema milioni, milioni. Unaona ilivyo nyingi eh? Umpe tu mtu tu, mpe tu mtu tu, hajafanya chochote. Mpe 200,000. Kwani atajua? Hiyo sauti ya nani?
Ya mwanamke.
Ya mwanamke. Alafu anatafuta hizo la nani? Mwanaume. Ila wanaume anaga shida. Ila mwanamke naye uzuri wake, akikuamini, akikupenda, anakupa bila kiasi.
Ukiona mwanamke anamshauri mume wake namna ya kutoa sadaka, hamwamini au hajampenda huyo mtumishi. Akimpenda huyo mtumishi, mwanaume ambaye sio mtoaji atatoa. Yaani ukitoka tu kazini, fungu la 10 baba hapa mapema. Jamani hela, fungu la 10 kwanza. Hivi unajua nabii yeye anakulaje? Watoto wake wanasomaje? Sisi ndio kumsomeshea. Hapo hatangazi, hapo hana ubaya, hapo anagawa somo. Hapo hatangazi, nia yake sio kutangaza, anagawa somo kwa mume wake. Nabii atasafirije? Yule ameacha kazi yake atuhudumie sisi. Unadhani yeye ataishije? Hapo anagawa somo. Somo likieleweka, hamna shida. Hana ubaya. Amen. So wewe utoapo sadaka yako hata mke wako asijue. Imagine kuna mtu hapa anajua, sijasimaanishi ni wewe na mkeo, nasema tu kuna mtu anajua mke wangu muda wa sadaka atatoa kiasi fulani. Na mwanaume naye anajua kwa sababu mwanaume ndo anatoa. Shika hii hapa buku. Jamani baba fulani buku kila siku. Ndio hiyo hiyo. Na wewe na mimi mwenyewe buku si unaona? So tukatoa sadaka pa, mwanaume anasema mume wangu anaenda na kupendeza kote kule anaweka buku. Na hata baadaye ningesema tutoe sadaka hapa nichungulie. Ni buku. Ni buku. Wapendwa ni nini? Buku. Na kuna wajelo umumu. Leo hii na mimi ni Apostle Ng'ang'a wa Kenya. Niseme haya watu wote sadaka mtoe hapa. Mtapokea. Niseme huku buku, wa buku huku, wajelo huku. Niamini mimi hawakosekani. Bahati nzuri leo mna watoto. Mpaka wa 200 tungewapata. 4, sadaka yako iwe kwa siri na baba yako aonaye sirini atakujazi. So sadaka ikishaonekana, baba yako aonaye sirini hafanyaje? Hakujazi, hakupi. So sadaka ikishaonekana hii ni ya wazi, usitegemee kupata chochote. Ushaambiwa baba yako aonaye sirini, sadaka yako iwe ya siri na baba yako anayeona sirini atakujazi. So sadaka yote kisha kuwa wazi, usitegemee nini? Kujazwa chochote, kwa sababu tayari ishakuwa ya wazi. Aliyekuona akisema tumesha ametoa buku, ndio umepokea thawabu yako. Tena msalipo hapa hajasema mtu mmoja, wote. Maelekezo ya kusali kwa usahihi yako hapa. Anasemaje? Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amina nawaambia, wamekwisha kupata thawabu zao. So kuna wale ambao wakitaka kusali, kwanza nakwambia nimefunga. Nyumba nzima mnajua mama amefunga. Nyumba nzima mnajua baba amefunga. Kwanza asubuhi mimi nimefunga saa 4, nyewe mnywe chai, mimi nimefunga. Baada ya muda fulani, yani sio kama nina njaa ila nimefunga. Baadaye mimi baadaye muda wa kufungua, maana nimefunga, mtengenezee uji saa 5. Anapiga mahesabu ya nini? Ya uji jioni, muda wa kufuturu. Utajuaje kama amefunga? Ingekuwa sijafunga ningefanya ile kazi fulani, ila nimefunga sasa sina nguvu. Si ndio? Mtumishi, si ndio? Wapo hawapo? Akifunga kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa mwisho, mpaka wa mbali, halo halo, nimefunga na kuombea. So lazima kutangazie niko kwenye mfungo. So kitu cha kuambia nimefunga, ukishajua tu ameshapokea nini? Sababu yako unajua ni ipi? Ile kumsifia, jamani mfungaji. Ila kuna watu anafunga hujui, hajafunga hujui, kwa sababu muda wote yuko tu kibia na mambo yake. Na kuna watu wakifunga midomo inakuwa mikavu, yani hata kiwese hapitishi namna hii. Hiyo nini? Hiyo mbaya hiyo. Mwanaume mzima. Hiyo mbaya hiyo. Mwanaume. Kwanza mwanaume inabidi uwe na sura ligumu ligumu hivi ambalo kidogo linaonekana kama ya you are a man. Yaani mwanaume lips zinawaka waka. A man. Mwanaume. Nitakushangaa. Nimefunga sitaki watu wajue. So umeshaweka mkono kwenye verse line. Wa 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 wa. Alafu mama, mama, mama. Unalainisha nini mdomoni? Una malengo gani wewe? Juzi nilikuwa airport ya Mbeya. Mwanaume mbele za watu kwenye sehemu ya kusubiria watu. Mwanaume ametoa mafuta yake mbele za watu, mafuta sio kama sio ya kupaka, mafuta kama kichupa fulani hivi, kama kidole hivi kirefu hivi. Mwanaume mweusi ana lips nene, wa kachomekea, kavaa jinsi kachomekea, kachomeka kidole chake, wa kapiga pale, wa wa mbele za watu. Juzi amechukua na simu yake kaweka mbele hapa, anajiangalia, mama, mama. Nikasema we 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 we, hiyo mbaya hiyo, hiyo hiyo mbaya hiyo.